Kabul, Afghanistan. Watu wapatao 63 wameuawa na wengine 182 kujeruhiwa baada ya mtu asiyefahamika aliyekuwa na bomu na kujitoa muhanga. Kwa mujibu wa idhaa ya Kiswahili ya DW, tukio hilo lilitokea jana Jumapili, Agosti 18 katika mji mkuu wa Afghanistan, wakati watu hao walipokuwa wakihudhuria sherehe ya harusi. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Ndani, Nasrat Rahimi, alisema kuwa shambulio hilo lilitokea magharibi mwa mji wa Kabul kwenye idadi ndogo ya Washia katika ukumbi wa harusi iliyokuwa imejaa watu waliokuwa wakisherekea. Rahimi aliendelea kusema ya kwamba miongoni mwa waathirika ni wanawake na watoto. Shambulio hilo limetokea huku kundi la Taliban pamoja na serikali ya Marekani wakijadili namna ambayo taifa hilo kubwa duniani litaondoa vikosi vyake vya kijeshi nchini Afghanistan kwa lengo la kutafuta amani. Hata hivyo, kundi la Taliban limekana kuhusika na shambulio hilo.